Karibu malizia.
Jumapili nilipotoka hapa nilikuwa sina usafiri, kwa hiyo nilichukua pikipiki. Nilipochukua pikipiki, yule mtu anaendesha pikipiki akaniuliza, kaka, umetoka kwenye hilo kanisa? Nikamjibu ndio. Kwa nini umeniuliza? Akaniambia huyo nabii hapo nimesoma naye shule moja, na alikuwa na tabia za tofauti sana tokea akiwa shule. Nikamwambia tabia zipi? Akaniambia hata ikifika wakati wa kwenda kusali, anatupeleka kutuongoza kwenye darasa, alafu yeye ndo anatuongoza kwenye kile kipindi. Kwa hiyo alikuwa na tabia za tofauti toka akiwa shule.
Nini sasa?
Na baada ya hapo aliwahi kunifuata nikiwa nimekaa kijiweni, akaniambia nenda popote unapoweza kwenda, jitahidi ukapate maombi. Nikamshangaa kwa nini ameniambia hicho kitu, lakini kweli sikwenda kwenye kanisa lake, nikaenda kwenye kanisa lingine. Nilikuwa silalagi usiku hata siku moja, nilikuwa na mapepo mabaya. Siku inafika ile kanisa nilivunja vunja viti, nilifanya vitu vingi vibaya sana, na nilikuja kugundua kwamba yule nabii ni wa kweli. Na hata sasa sisali kanisa lake, lakini amenisaidia. Nikamwambia una uhakika? Akaniambia nimesoma naye shule moja, ninamjua alikuwa aina gani. Kwa hiyo hilo nilikuwa nimesahau.
Kwa Yesu heshima zake Bwana. Yesu heshima zake. Napotangulia Bwana akafanya uwe shuhuda. Nyanyuka kwa miguu yako, nyanyuka kwa miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamebarikiwa na ibada ya leo? Sasa tunaingia kwenye ibada ambayo Mungu atasema na sisi kwenye neno lake. Nilishatangulia kusema tunaye mtumishi wa Mungu leo, ni mgeni kwetu, amefika hapa. Lakini pia amefika hapa na agizo la parish yetu ya Mukurati. Nafikiri baadaye ataeleza. Hata mimi leo sikutakiwa kuwa hapa, lakini kuna mambo yamejitokeza nikawa sijaenda. Lakini amefika hapa, tuna mwenzetu ambaye tunataka kumtia moyo kwa ajili ya kazi ya Mungu tu. Kwa hiyo nisiwe msemaji, maana yeye ni msemaji, lakini atatueleza na atatupa neno la Mungu leo. Andaa chochote kadri Mungu atakavyomtumia, tutafanya kitu kikubwa. Sema amen. Sema amen. Nyanyua mikono yako tumwabudu Mungu kabla sijamkaribisha madhabahuni. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Wetu ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu una. Nyanyua mikono yako juu, jaribu kutuni keyboard vizuri, unapoteza melody vibaya. Nyosha mikono yako juu. Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Nyosha mikono juu. Jaribu kutuni keyboard vizuri, hasa katika saa ya kusifu na saa ya kuabudu. Sipendi sana ikiwa hivyo. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, asante mchana wa leo. Wewe ni mwema na ni mwaminifu. Naomba Bwana, tangu nimeingia hapa nimesikia mengi. Sasa niko tayari Nikasikie neno kutoka kinywa cha mtumishi wako anapoenda kusema na mimi, naomba nipokee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu ya majira haya na kuinua na kubariki mtumishi wako anapoenda kuja hapa Bwana kusimama, na mkabidhi kwenye madhabahu, atakachozungumza kiwe kimetoka kwako Bwana. Kama amepanga ya kwake ambaye kufurahishi wewe, naomba Roho Mtakatifu shuka, tumia kinywa chake. Unajua unataka nini leo kitendeke. Unajua unataka nani leo, unamtaka nani kwenye ibada ya leo. Furaha yangu ni kukuona wewe ndani yake. Furaha yetu ni kusikia kinywa chake ambaye kinazungumza vitu vilivyotoka kwako. Ninaomba atakaposimama, ninaachilia uwepo juu ya madhabahu hii, ninaachilia uwepo ndani ya kanisa. Nguvu zote za mashambulizi isimpate, roho za upinzani isimpate, roho za ukafu na ukame isimpate. Ninaomba aseme katika uwepo wako, ninaomba aseme katika mafuta yale mabichi, ninaomba aseme katika kuponya, ninaomba aseme katika kuinua, ninaomba aseme katika kutimiza kusudi lako na sio kutimiza kusudi la wanadamu. Uinuliwe mfalme wa pekee, uinuliwe jemedari wa vita. Katika jina la Yesu Kristo Bwana tumeomba, amen.